Na wanasema kwamba hamjazingatia vipengele vile, ndio maana wao wamejitoa, hakuna fair on ground.
Ili Kitenge, ningekuomba wasiliana na katibu. Katibu ndo anaweza akalisemea vizuri hili.
Katibu wa TFF. Lakini upande wenu umekaririwa ukisema vilabu havijalipwa hela na GSM.
Bwana Kidau, hilo ni swala jingine, kama limesemwa limesemwa, lakini katibu ndo anatakiwa atoe official statement.
Lakini wewe umesema kwamba vilabu havijalipwa, vilabu vyote. Katibu ni kweli atatoa statement, lakini hii statement ya wewe kwamba vilabu havijalipwa ndio tunakomaa nayo hii.
Mkishakoma nayo
Yaani ili tujue ufafanuzi.
sasa, fafanuzi nakwambia anatoa katibu mkuu.
Lakini wewe umesema kwamba vilabu havijalipwa, kweli si kweli?
Sasa hili Masudi, naomba tusilifanyie mjadala.
Mguto.
Katibu atakuambia
Katibu TFF wameshatoa taarifa, wanasema wao watalizungumza hapo mbele, lakini wameshapokea barua ya GSM ya kujitoa. Sisi tunataka kujua vilabu vimelipwa havijalipwa, Mguto, ndo tuko hapa tu. Hilo la katibu tutamtafuta wakati mwingine.
Hilo linaingia kwenye statement ya katibu. Kwa hiyo msubiri katibu na utaweza kumuuliza.
Lakini kuko mahali fulani umekaririwa ukisema vilabu havijalipwa, ni wewe sio wewe yule?
Warudie wale sasa.
Ni warudie wale
Kama kwa katibu huwezi kwenda, basi warudie hao ambao wamesikia mimi nikisema.
au umefungwa gavana Mguto?
Hapana, tuna utaratibu na hii ni institution ina utaratibu wake.
Lakini utaratibu upi wakati jana usiku tu umetoka kusema kwamba vilabu havijalipwa, havijapokea hela ya GSM, asubuhi unasema kuna utaratibu mwingine.
Tumesikia
Hii inaingia yani overnight tu kumekuwa utaratibu umebadilika.
kuna shida gani hapo?
Shida iliyopo tunataka kujua vilabu vimelipwa havijalipwa, Mguto, ndio tunasimama hapo na GSM.
Ndio taarifa itatolewa sasa.
Na wewe uko wapi sasa hivi?
Taarifa haiwezi kutoa. Mimi niko Dar es Salaam.
Ni wale ni TFF na nyie bodi ya ligi, mbona mnajihusisha na TFF wakati nyie ni bodi, Mguto? Mbona hivi vitu hatuvielewi?
Tuko affiliated na TFF. Kwa hiyo
Kwa hiyo nyinyi ni mama mmoja baba mmoja, bodi na TFF damdam, bodi na TFF kitu kimoja.
damdam. Damdamu ina maana gani? Kama ina maana kitu kimoja basi kitu kimoja.
Umeitikia hapo, umeitikia ulivyoitikia damdamu, ulikuwa na maana nini?
Ndio nakuuliza sasa, kwa sababu umehama kwenye damdamu umeenda kwenye kitu kimoja.
Yaani nataka kujua, ninachotaka kujua, kwa hiyo bodi ndio TFF, kwa sababu hapo unasema TFF watatoa taarifa.
Sasa.
Mimi nataka taarifa ya bodi. Bodi mnasemaje?